Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Natumai kwamba u mzima buheri wa afya na Mwenyezi Mungu anazidi kukulinda. If there is something I can't mock somebody about is sickness. Ingawaje si vizuri kuzungumzia hali ya afya ya mtu, kuna clip moja ya video ambayo inamhusisha First Lady, inamzungumzia Mama RACHAEL RUTO, mke wa Rais William Samoei Ruto. Video hii unavyoitazama kwenye screen, ukimtazama vizuri Mama Rachel alikuwa anazungumza by the way katika hafla moja ya Wakenya ambapo Wakenya wali raise a lot of concerns kwa sababu ukiangalia vizuri uso wake unaonekana kuwa swollen. Wengine wanajiuliza alipigwa, anaugua, ni mgonjwa, nini kinaendelea haswa? You understand the online DCIs ya Wakenya, na hii si mara ya kwanza. Nakumbuka sijui ilikuwa 2023 ambapo rais alikuwa anasherehekea hafla ile ya walikuwa kule Nakuru kwa gavana Susan Kihika, ambapo and also the first lady alionekana kwamba uso wake ulikuwa umefura sana. Sasa kabla nikuje nikufahamishe kile ambacho kimejiri, ningekuomba sana mtazamaji wangu uchukue sekunde yako moja upige subscription katika channel hii, like and also share. Hebu tazama kanda hii ya video.
Ningependa tu kusema kwa familia, haswa kwa watoto kutoka kila familia, wacha tuchunge wazazi wetu, tushughulikie wazazi wetu. Hawa ni wazazi ambao wametusomesha, waliweza kusacrifice mambo yote ili tuweze kupata ile tuko naye siku ya leo. Kama vile babangu mzazi alisema, tafuta nafasi, enda nyumbani, enda salimia wazazi wako, na ukienda kuwasalimia usiende mkono tupu, fanya shopping kidogo, peleka nyumbani. Na kwa ajili Mungu ametubariki na mambo ya masimu, piga simu nyumbani usikie vile wazazi wetu wanaendelea.
Mke wa rais Mama RACHAEL RUTO ni mtu anayeheshimiwa sana, ni mwanamke mwenye ngazi ya juu. She has political powers, she has everything. And before watu hawa wahutubie, before hawa politicians waende kwa mkutano wowote, lazima huwa wanafanyiwanga ile facial, wana madaktari, wana designers, yani before they appear in any public appearance lazima wakuwe wamefanyiwa uhakiki wa muonekano, uhakiki, yani kila kitu. So now Kenyans are asking what is really happening. Na before ni kuarifu kile ambacho kinaendelea, tazama kanda hii ya video.
Kilitendeka. Mojawapo ya post ambazo zilichapishwa zilisema kwamba Miss Ruto still got swollen left eye. Mwingine akaja pale akasema heavily retouched and dusted, but if this is the current photo of the Kenyan First Lady RACHAEL RUTO, presumably taken yesterday near State House Treasury Block, then she has come a long way. Institutional memory calls her facial marks, swollen face and eyes. Mtazamaji wangu, duru za kuaminika zinasema kwamba huenda mke huyu wa kwanza ama First Lady walikuwa na tofauti kati yake na mpenziwe lakini baadaye fujo zikatokea na ikapatikana kwamba amempiga kwenye uso wake, swala ambalo lilipelekea basi yeye kuwa na ule uvimbe. Lakini unavyojua siku zote kwenye ndoa kuna mtafaruku hapa na pale, wapenzi hukosana sometimes, lakini hili isije likawe ndilo liliweza kumfanyikia. Kwa hiyo sisi tunamtakia afueni haraka sana iwezekanavyo kipindi hiki ambapo amekimbishwa kwenye hospitali ya Aga Khan hapa jijini Nairobi ili aweze kupata matibabu ya haraka.
Well, now I think you have analyzed those videos clearly. Na wacha nichukue fursa hii kusema hivi. Wake wa marais ni mojawapo ya watu ambao huwa wanarankiwa sana, wanaheshimiwa, wanapewa heko.
Na if anything happens to them, Wakenya huwa wanakuwa macho sana, lazima wakuangalie kutoka kichwa mpaka miguu. Na kitu ambacho napendea Wakenya, they are very sensitive to these issues. Si eti wanamchukia, lakini ni vile wanamjali, wanataka kujua nini haswa kimefanyika, eh? Nini kinaendelea, what happened? Ukiwa rais na kila kitu, tuwezi sema ni matibabu. She has everything, kama ni mamlaka, kama ni pesa, kama ni magari, daktari, everything she has. Sasa najua yale macho jinsi ambavyo ilikuwa imevimba, tunaweza dhani kavamiwa na nyuki. What happened? Kwa hiyo ni baadhi tu ya maswali ambayo bila shaka yote Wakenya wamezidi kujiuliza, lakini mwisho wa siku tunamtakia afueni ya haraka sana iwezekanavyo. Katika marais ambao walipita, there is no day tuliona mke wa Uhuru Kenyatta the fourth president, sijui alikuwa anaitwa Margaret Kenyatta, akiwa na huzuni, akiwa na tabasamu ambayo si nzuri, yani kajawa na hofu, kajawa na msukosuko, yani that tense of mtu ako stressed, sababu hali hii inasababisha labda ana stress, mtu anakumbwa na mojawapo ya serikali ambazo zimejikita katika uchamungu. Mama RACHAEL RUTO amekuwa mstari wa mbele kila Jumapili. Ni mama tunayemjua mtulivu, mama ambaye anapenda maombi, mama ambaye anataka kuona taifa letu likisonga mbele. Yaani kama kuna waka ambao ni watulivu, the first lady wa the fifth president William Samoei Ruto, she's one of the coolest ladies ambao nimewaona. Hana mbwembwe, hana ubaya na mtu, hana siasa ambazo zinavuruga hivi na hivi, yani katulia tu. Hiyo sisi kama Wakenya tunazidi kumweka katika maombi, and if there is anything happened to her, tunaachia Mwenyezi Mungu. Tunajua kwamba Mungu ana nguvu za kumponya iwapo anaugua. Mungu hamsahau mja wake. Mungu si adhumani, Mungu si mchoyo siku zote. Iwapo wewe ni mtumishi wake, basi atakupigania katika mambo ambayo wewe unayapitia. Ndio maana walisemanga Waswahili kwamba ukifanyia watu mazuri, mazuri yatakufuata. Ukifanyia watu mabaya, mabaya yatakufuata. And that is why in the Bible, through Abraham, God told Abraham that I'll bless those who bless you and I'll curse those who curse you. Tumeona Mama RACHAEL RUTO akiendesha program mbalimbali hapa nchini Kenya, akisaidia the widows, akisaidia the less fortunate families. Kwa hiyo ni mama ambaye amekuwa na moyo ule mzuri, moyo mkunjufu. Kwa hiyo tunamtakia afueni haraka sana iwezekanavyo. Mungu amponye na amrehemu. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea matukio mengine zaidi, usikende mbali. Hii ni RN Media, zidi kusubscribe, hapa ndipo nyumbani.